Ndugu zangu washarika wa Kanisa Kuu na wanadayosisi ya Kaskazini Mashariki, nasimama mahali hapa siku ya leo pekee kuwashukuru kwa jinsi tulivyoshirikiana na mlivyoshiriki kipekee sana katika ibada nzima ya mazishi ya kiongozi wetu Baba Askofu mstaafu Mzee Joseph Mathayo Jali. Katika majuma haya tumekuwa na wakati mgumu kipekee tangu alipoitwa na Bwana tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 mpaka siku ile tarehe 21 alipolazwa katika kanisa kuu kama ilivyo utaratibu wetu hapa Lushoto na katika dayosisi yetu. Imekuwa ni wakati mgumu sana kwetu sisi sote. Kwangu mimi kama kiongozi wa dayosisi hii, hakika imekuwa ni wakati mgumu sana. Macho yangu yote mawili yakitoa machozi katika juma hili. Jicho la kwanza likitoa machozi kama kiongozi wa dayosisi hii kwa kuwa tumeondokewa na baba mshauri wetu katika dayosisi hii kwa ukaribu sana katika utendaji wangu wa kazi. Kimbilio langu la karibu ilikuwa ni kwa Mzee Jali. Kwa hiyo imekuwa ni wakati mgumu kwangu sana. Lakini jicho la pili likitoa machozi kama mwanafamilia, kama baba wa familia, na baba alivyotulea sisi kama watoto. Kwa tumeingia katika wakati mgumu, lakini kupitia faraja mbalimbali tuliyoipokea kwenu, maombi na nyimbo na neno la Mungu, tumeendelea kujisikia nguvu ya pekee na kufarijika sana. Bwana Yesu asifiwe. Endeleeni kutuombea katika wakati huu, tukiombea dayosisi hii na kipekee kutekeleza na kuendeleza yale mema mengi ambayo baba ametuachia, ametuhusia katika wajibu wake, na angalau kujaribu kuiga hata yale ambayo ameyafanya katika wakati huu. Mzee Jali amefanya mambo makubwa katika dayosisi hii na hayatasahaulika, na sisi tutaendelea kujifunza kutoka yale ambayo ametuachia kama watoto katika familia, lakini kama dayosisi, katika kuona kwamba dayosisi hii inafikia malengo yake sawa sawa. Na hakika baba amezikwa kwa heshima yake kama askofu mstaafu, kama askofu mstaafu amepumzishwa kwa heshima yake. Ndio maana kanisa zima lilikuwa hapa kama KKKT, kwa sababu ni askofu aliyetumika katika dayosisi hii na akamaliza kazi yake vizuri. Amemaliza kazi yake vizuri. Amemaliza vizuri, na hivyo anazikwa kwa heshima ile, heshima ambayo kwa kweli alikuwa anastahili. Na napotoa shukrani hizi, nazitoa pia kwa mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tulitoa shukrani hizi hata alipokuwa hapa, lakini nazitamka hapa mbele yenu kwamba mkuu wa kanisa ametushika sana katika kipindi hiki cha kuhakikisha na kufuatilia, ni mfuatiliaji wa kina sana, kuhakikisha kwamba Mzee Jali taratibu zake za mazishi zinakwenda kama ambavyo anastahili kama kiongozi aliyeiongoza kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania katika dayosisi hii, kama miongoni mwa viongozi hao. Kwa hiyo tumeshukuru sana mkuu wa kanisa na maaskofu wote wa KKKT. Na hapa naleta salamu kutoka maaskofu wote 28. Wametuma salamu nyingi sana kupitia simu, kupitia moja kwa moja kwenye ofisi ya katibu mkuu. Wametuma barua, wametuma hata salamu za rambirambi kwenye ofisi ya katibu mkuu, na hii imekuwa kwetu ni faraja kubwa sana. Hatutasoma majina yao hapa maaskofu wale, lakini wametuma salamu maaskofu wetu wote wa KKKT, lakini maaskofu wa makanisa mengine, kanisa la Roman Catholic, Anglican na wale wote tunaoshirikiana wa katika CCT na makanisa yetu. Mungu aendelee kuwabariki na kuwatunza sana. Jambo moja ambalo Mzee Jali hata alipokuwa kitandani pale Dar es Salaam aliniachia, na hili naendelea kutembea nalo, aliniambia kwamba deni la dayosisi litakwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Jamani, si maneno ya faraja hayo. Mzee anaondoka, lakini ananiambia deni la diocese litakwisha. Maana anaona deni linavyoniumiza mimi kama kiongozi wa diocese, lakini kama wana diocese kwa ujumla linavyotuumiza na kutuhangaisha. Kwa hiyo yeye hata akiwa safarini anaondoka, lakini anaona deni la diocese litakwisha. Na siku ile Jumatatu ambayo mimi niliagana naye, siku ya Jumatatu tarehe 5 pale Dar es Salaam, nikielekea Arusha kwa ajili ya mkutano wa halmashauri kuu, alinitamkia maneno hayo na akatuombea na kutupa baraka akiwa kitandani pale, na kutamka kwamba deni la diocese litakwisha. Tulipokuwa kwenye halmashauri kuu, sasa naleta salamu kutoka halmashauri kuu ya KKKT. Tarehe 6 mpaka tarehe 9 mimi na katibu mkuu Mwalimu Julius Madiga tulikuwa kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania pale Arusha. Katika mambo mengi yaliyozungumzwa katika mkutano ule, nilete yale machache. La kwanza kwamba tumepata katibu mkuu mpya wa KKKT. Mlifahamu zamani hapo nyuma tulikuwa na katibu mkuu mwingine, lakini tumepata katibu mkuu mpya ambaye anaitwa Bwana Rogate Mole, na huyu ametangazwa rasmi kama katibu mkuu wala sio kaimu. Na mkurugenzi mpya wa fedha wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania CPA Adrian Olotu, ambaye juzi Jumatano siku ya mazishi aliwakilisha ofisi ya KKKT hapa katika ibada ile na kutoa salamu za rambirambi. Lakini jambo la pili ambalo hili lilishangaza kwamba mzee Jali kule aliniambia deni litakwisha, lakini kwenye halmashauri kuu ya KKKT kwa mara ya kwanza deni la Diocese ya Kaskazini Mashariki lilikuwa miongoni mwa agenda za halmashauri kuu ya KKKT. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuja kama agenda na lilijadiliwa kwa kina, kwa kina sana deni hili. Najua katika kikao kile ambacho tulikuwa pia na wanasheria kwa ajili ya mambo ya katiba, namuona Dr. Mzava tulikuwa naye kwenye mambo yale yanayohusu sheria, lakini tulifurahi sisi hata kama wana diocese pamoja na Dr. Mzava tuliposhirikishwa mambo yale, tulifurahi kwamba sasa deni la diocese linabebwa pia na kanisa zima kama KKKT. Bwana Yesu asifiwe. Maana mali za diocese zikiuzwa, walitangaza pale kwamba mali za chuo sijui kinauzwa, sijui mambo hayo, japo mimi naeleza kwamba haziuzwi, na kwa kuwa wametangaza, kanisa lazima lisimame, maana mali zile sio za diocese hii tu. Pale zamani, hapo zamani kidogo, ambapo diocese yetu kidogo kama ilikuwa imeondoka kwenye misingi ya KKKT, ilikuwa ni mali labda za upande mmoja, lakini tangu iliporudi sasa kama KKKT, sisi tuko chini ya KKKT, ni mali za KKKT. Lazima kanisa liangalie mali zile kwamba haziuzwi. Na mkuu wa kanisa aliendelea kunisisitiza kwamba tutahakikisha kwamba mali haziuzwi sisi kama kanisa, kama KKKT. Na tukaandikiwa barua siku ile ile, maana mkuu wa kanisa ametamka katika mkutano ule kwamba dayosisi zote, kila dayosisi ichange fedha kwa ajili ya deni lililoko huko Lushoto. Bwana Yesu asifiwe. Na dayosisi nyingine wengine walinyoosha mikono kwamba hata sisi tunadaiwa, sisi tunadaiwa. Akasema hapana, ndio mnadaiwa, lakini aliyeleta barua kwamba kuna deni huku ni Mbilu. Kwa hiyo tushughulike hili la Mbilu kwanza, hayo mengine tutayashughulikia baadaye. Na alieleza kwamba hata mimi huko Dar es Salaam ninadaiwa, lakini kwa sasa macho yetu yaelekee Lushoto, huko Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, kuhakikisha kwamba deni linakwisha. Ndugu zangu, mimi hili lilitufurahisha tuliokuwa kwenye mkutano ule, katibu mkuu na Dr. Mzava, tulifurahi katika jambo hili kuona kwamba hata kanisa zima sasa linaingia katika kuona kwamba tunalipa deni hili. Na inatusaidia pia nafikiri kuwajibu hata wale wanaosema kwamba hatudaiwi. Sasa hata kanisa zima jamani liingie gimogimo tu kulipa kitu ambacho hakipo. Nafikiri hapo sio sawa, si ndivyo jamani? Na kuwaeleza kwamba kwa kweli deni hili lipo na hivyo lazima lilipwe, na linalipwa sasa na kanisa zima. Na tumeandikiwa barua na katibu mkuu sasa huyu mpya wa KKKT kwamba kila dayosisi ikae vikao vyake na kuona watachangia nini. Na ile michango wala haiji hapa kwetu, tunaichanga kupeleka kwenye akaunti maalum iliyofunguliwa Na kanisa pale Arusha, na wakishachanga wakikusanya ndipo wanatutumia sisi kwenye akaunti yetu, na ndipo ofisi ya katibu mkuu inaweka utaratibu wa kuzihamisha kulipa deni lile kama utaratibu ulivyo. Kwa hiyo tutazipokea fedha hizo. Hatujaanza kuzipokea, lakini tutapata taarifa kwamba fedha hizi zinaendelea kuchangwa, na tuwaombee wenzetu wachange. Na hakuna askofu hata mmoja ambaye alionyesha kwamba dayosisi yake haiko tayari kuchangia. Kila mmoja ameingia katika jambo hili. Lakini sasa nalo kuja nalo ndugu zangu kwenu, kwamba kusikia kwamba wenzetu wanatuchangia sio sisi tulale. Sasa sisi ni kuingia kwa nguvu ya pekee sana. Na hili mkuu wa kanisa aliniambia kwamba sasa Mbilu, ukienda kulala huko hata sisi tutaacha. Tutaacha. Kama mnakwenda kulala huko sisi tutaacha. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wasihi sana kwamba sasa tuingie kwa nguvu ya tofauti, ya tofauti kabisa. Kama tulizoea zoea pale nyuma kwenda polepole tu, sasa tuingie kwa nguvu ya tofauti. Na hili nalitamka hapa Cathedral, mchungaji, kwamba washarika watumie bahasha ile ya deni. Msharika ambaye hana bahasha ya deni asitoe. Hata katika ibada hii, kama hana bahasha ya deni asitoe, aache. Maana sasa tunaingia kazini kipekee sana. Na nitangaze tena mchungaji kwako kwamba sadaka zote zinazotolewa na washarika ziingie kwenye kile kitabu chetu cha deni. Ambazo hazijaingia kwenye kitabu kile zisije ofisi ya diocese. Hizo zitumieni kwa mambo yenu huku, zisije. Na alisema hili kwa uchungu sana, kwa sababu najua kuna washirika wengine hawatoi sadaka ya deni, hawatoi mchango wa deni ule, hawatoi. Kwa hiyo na hawataki hata kuchukua bahasha zile. Kwa hiyo mtu ambaye hapendi kuchukua bahasha ya deni aache. Sisi tutahakikisha deni lile linamalizika. Si wanatuunga mikono hata wenzetu wa KKKT, tutalimaliza, lakini usihangaike kupita hapa mbele kuzunguka huna bahasha. Hapana, labda kwa wageni. Zile za wageni wachache utaziweka pembeni, na kwenye kitabu chako kile cha deni zikiandikwa pale chini, basi itawekwa pembeni kwamba wageni katika juma hili wamechangia kiasi hiki, wale wageni wachache. Lakini washarika wangu wa Cathedral nao wafahamu, watoe kwa kutumia bahasha zao. Ambaye hana bahasha asitoe. Naomba kurudia hili, asitoe. Asitoe mchango wa deni, aache. Yeye atuombee tu, atuombee tu. Na deni tutalimaliza hata bila yeye. Tutalimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tutalimaliza. Tutalimaliza. Maana Cathedral hapa ndio ambapo tunatakiwa kuchukua kama namba moja sisi hapa. Tuwe wa kwanza hapa Cathedral na sharika zote za diocese. Kwa hiyo labda kwa leo niombe kwa leo wale ambao hawana bahasha kwa bahati mbaya wapewe bahasha maalum. Wapewe bahasha maalum, watatoa sadaka ili watafutiwe bahasha. Watafutiwe bahasha, kila mmoja hapa Cathedral awe na bahasha ya deni. Sisi ndio namba moja jamani, na ndio maana tunaitwa Cathedral. Bwana Yesu asifiwe. Cathedral si kwamba inaitwa tu au tuihamishie mahali pengine. Cathedral yetu iko hapa Lushoto, ndipo tulipopewa. Kwa hiyo sisi wa Cathedral lazima tuingie kwa umakini sana katika jambo hili. Ndio maana nalitaja kwa mkazo huo. Kama kanisa zima limeamua kutusaidia katika deni hili, sasa ni wajibu wetu kila mmoja kuhakikisha anaingia kwa nguvu ili tuhakikishe kwamba deni hili linakwisha. Mchungaji, na mimi kwa kuwa niko hapa Lushoto, nitakuwa nakagua kile kitabu kila wakati, na wakati mwingine nitawatembelea washarika wangu huko mitaani kwamba mbona wewe sikuoni kwenye kitabu cha deni? Mzee Mreme, inakuwaje wewe sikuoni kwenye kitabu? Sinawafahamu jamani wote hapa. Nitatembea huko mitaani, nitafika kwenye nyumba ya kila mmoja. Wewe uniambie tu kwamba mimi sielewi, mimi meena sielewi labda. Nitafika. Mimi sielewi kabisa, yani kila kitangazwa mimi sielewi. Utaniambia huko kwamba wewe huelewi kivipi? Huelewi kivipi? Nikueleweshe. Na mimi si mwalimu jamani, najua kueleza. Nitaeleza vizuri mpaka utakaponielewa. Ukisema nimeelewa lakini sitatoa, pia nitakuombea. Nitakuombea tu. Kwamba basi huyu ameelewa lakini hatatoa, ameamua kwamba hatatoa. Kuliko tukifanya utani utani katika kulipa deni hili la diocese. Mchungaji, tafadhali tutaangalia wote kitabu baada ya ibada hii, tutakikagua pamoja na kuona washirika wa Cathedral wanavyochangia deni lile. Bwana Yesu asifiwe. Tasamehe ninapozungumza mambo haya kwa ukali na kwa uzito kidogo, kwa sababu sasa sina namna. Maana mkuu wa kanisa akisema haya nionyeshe ulizokusanya kwanza ndipo nitoe hizi. Si anaweza kufanya hivyo pia jamani? Nionyeshe za kwako ndipo nikupe. Haya mimi namuonyesha na elfu hapo 20 sijui 40,000. Sitaeleweka ndugu zangu. Naomba mnisaidie sana tumalize deni la diocese. Ndugu Zangu, tuko kwenye msiba katika wakati huu, lakini tukiwa katikati ya msiba tulikuwa na furaha pia zilizoandamana nasi. Naomba kutaja hili hapa. Katika majuma yale karibia kabisa mwishoni hapo, na tukiwa tunaombea baba yetu Mzee Jali akiwa hospitalini, tuliomba sana na tulitangaza hata kwenye mikutano yetu ya wachungaji. Mama askofu alikuwa kwenye mitihani migumu kule nchini Philippines, kwa kwenye mitihani kumaliza shahada yake ya udaktari katika education, na akafaulu vizuri mitihani ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutamkwa rasmi kwamba sasa yeye ni Dr. Mary. Alitamkwa rasmi katika chuo kikuu kile cha Negros Oriental State University pale nchini Philippines. Na sasa tukamwomba Mungu sana. Sasa mzee alipokuwa anaendelea kuumwa pale Dar es Salaam, tukaendelea kumwomba Mungu kwamba mzee usubiri tu ingalau mama basi arudi, ingalau muombe naye. Na alimpongeza kwenye simu, waliongea kwenye simu majuma yale hata akiwa hapa. Lakini basi mpaka siku ile mama anaondoka kesho kurudi Tanzania, mzee alifariki siku ya leo, yani siku ya Jumatano, wakati mama anaondoka kesho kurudi Tanzania. Lakini ndio maana nasema tuna furaha, kuna huzuni hizo. Na kwa kuwa yuko hapa mama, niombe kumsimamisha rasmi sasa, kumtambulisha kwenu daktari mpya ambaye tumempata katika dayosisi yetu. Naomba mama usimame, ufike hapa mbele. Ufike hapa mbele. Ufike hapa mbele. Atasema neno dogo. Najua utasema neno dogo tu kwa sababu hali halisi, lakini tunapenda kukupongeza kwamba umemaliza masomo yale na umetuwakilisha vizuri na kutunikia shahada ya udaktari katika elimu ya chuo kile kikuu cha Negros Oriental State University, ambayo ulisoma kwa miaka 6 mfululizo tangu tulipokuwa pale mwaka 2018, na Mungu amekujalia kumaliza vizuri. Naomba mic yetu ni moja, naomba utumie mic.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawashukuru kwa kuniombea kwa wakati wote huo, lakini pia niwashukuru kwa ajili ya wakati huu mmekuwa pamoja na sisi mkituombea katika familia yetu, katika kumuuguza baba na hata mwishoni kumpumzisha. Mungu awabariki.
Ngoja usimame, usimame. Naomba sasa nakaribisha madaktari wampe mkono. Doctor please, uweze kumpa mkono. Dr. Mzava, kwa niaba yetu sisi sote, Bwana asifiwe. Labda na katibu mkuu kwa niaba ya wanadiocese, kwa niaba ya wanadiocese, asante sana. Ndugu zangu, ni kweli tulimwombea mama na ilikuwa ni vigumu sana wakati ule, na tunashukuru kwamba aliondoka na kufika salama. Nafikiri hata Joseph asimame, ni mara ya kwanza kufika hapa kuingia kwenye ibada. Joseph alimaliza mwezi wa 6 degree ya mechanical engineering kwenye chuo kile cha Philippines, na yeye alifuata siku iliyofuata. Naomba ufike hapa mbele pia upewe mkono na katibu mkuu kwa kuwa umemaliza masomo yako salama. Sasa tuna engineer, mechanical engineer. Asante sana. Sasa ni urefu ndio unashindikana hata kumshika. Inakuwa vigumu hata kumshika. Na wazee wa kanisa tafadhali, mliopo wazee wa kanisa, kuwapa mkono wenzetu kwa kumaliza masomo hayo. Yeye aliendelea kubaki, alimaliza mapema Joseph, lakini aliendelea kubaki ili kumsubiri mama amalize mitihani warudi pamoja. Lakini basi ikabidi msiba ulipotokea basi wachungaji ni wakaribishe kuwapa mkono kwa niaba yetu sisi wana diocese, pewe mkono na wachungaji. Hebu kwa sababu wanapewa mikono na wachungaji, nikumbuke kwamba katika mwaka huu ndugu zangu, katika familia yetu ni mwaka wa kumaliza. Na sijui kwa nini Watoto wamemaliza na baba akawa ameondoka. Ni mwaka wa kumaliza masomo, na Jackson alimaliza masomo pale Philippines pia. Hebu pita na wewe upewe mkono na wachungaji. Alimaliza, tulishampongeza hapa, anajiandaa kwenda chuo kikuu, lakini basi upewe mkono na wachungaji. Alimaliza senior high school. Asante sana. Basi tunawapongeza, naomba tuwapongeze kwa mazito matatu. Niseme tu hilo kwamba asanteni kwa kutuombea, endeleeni kutushika mkono katika maisha haya ya utumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Nashukuru. Asante. Wale walio kulikuwa natangaza waliomaliza katika familia hiyo, tuna waliomaliza shule, naomba wasimame. Wale waliomaliza kidato cha sita na kufaulu vizuri, waliomaliza kidato cha sita wasimame. Sara Ngugi amefaulu vizuri, anakwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Shukuru. Na mwingine, kuna waliomaliza wengine wanaendelea na masomo, na hapa waendelee kidato vidato vingine vile vya nne na kuendelea. Nashukuru mchungaji, asanteni sana na Mungu atubariki sana. Lakini labda ninapomkaribisha mchungaji, naomba kuendelea kusisitiza haya matangazo yetu ya shule zetu za sekondari. Tuendelee kuona, nilitembelea shule yetu ya sekondari ya Lwandai wiki ile iliyopita na wanafanya kazi nzuri sana. Na mkuu wa shule ya Bangala waliniambia wanafanya kazi nzuri. Tutaenda kwenye graduation siku za karibuni. Watoto kutumwa katika shule zile wana preform 1 pia. Kwa hiyo yale matangazo yale yaunganishwe na matangazo ya shule zetu tafadhali mchungaji, ili washirika waweze kutuma watoto katika shule zetu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tupokee salamu hizo za Baba Askofu kwa mazito matatu. Asante sana Baba Askofu.